Chama hicho ambacho kwa mara nyingine kilionekana kunoa makali yake dhidi ya Wizara ya Elimu na Tume ya Kuajiri Walimu TSC kilitaka majibu ya palipo hela za walimu.
Yes, Evans.
Tangu Februari, jumla ya shilingi bilioni 3.8 hazijulikani ziliko. Pesa hizi wanasema ni zile walimu hukatwa kutoka mishahara yao kila mwezi, kama zile za sako, hazina za elimu na matanga na mikopo ya benki, na zinazostahili kukabidhiwa kwa mashirika au hazina husika, lakini hili halijatendeka kwa muda wa miezi miwili sasa. Wanachotaka kujua walimu hawa ni je, pesa hizi zinakwenda wapi ilhali wamekuwa wakikatwa kutoka mishahara yao?
Na kama hawana pesa tuwaseme wako broke, wafunge virago waende.
Ujumbe nao ni huu: tishio la mgomo wa walimu iwapo wadau watazidi kujitia hamnazo.
Tumesema tutawaambia walimu wasiende kazini. Hiyo ni kwa ufupi kabisa. Hakuna mtu ataweza enda kazini bila mshahara.
Na kusisitiza kurejeshwa kwa shilingi hizo bilioni 3.8, la sivyo siku 7 kutoka leo KNUT itawahimiza walimu kutofika darasani.
Kulingana na sheria mpya ya leba ni siku 7 peke yake. Kama tutapata pesa kwa banki hizi, kwa akaunti hizi, hatutavumilia tena.
Kisichoeleweka hata hivyo ni mahala ambapo pesa hizi zinaelekezwa, huku baadhi wakiuliza iwapo zinahifadhiwa kwa matumizi ya kampeni za uchaguzi wa mwaka ujao au huenda zinafujwa na watu binafsi. Carol Nderi, KTN Leo.